Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo mwanamichezo, karibu Winner Media. E bana, ile siku ambayo ilikuwa inaweza kusubiriwa kwa hamu kabisa kwa wanasoka hususan mashabiki wa soka wa Young Africans ambao walikuwa wakiweza kusubiri kwa hamu kuweza kushuhudia nyota wapya ambao wameweza kusajiliwa katika kikosi chao wakiweza kutambulishwa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili. Unafahamu ya kwamba Young Africans walitangaza ya kwamba katika dirisha dogo la usajili wataingia sokoni kusaka nyota watatu ambao watatua ndani ya kikosi chao kwa ajili ya kuongeza nguvu katika maeneo ambao waliweza kuyaona kama pengine yanaweza akawa yana changamoto, hivyo basi wanapaswa kuweza kuyafanyia marekebisho ili wanapoelekea katika msimu ule ambao unakuwa umenoga. Sasa hapo wanakuwa na kikosi kipana ambacho kina wachezaji ambao wanajua nini ambacho wanakifanya ndani ya kikosi cha klabu ya soka Young Africans. Leo ndio siku ambayo dirisha dogo la usajili linakwenda kufungwa usiku kabisa, tutakwenda kushuhudia likiweza kutangazwa na shirikisho la soka Tanzania TFF kufungwa kwa dirisha hilo. Hivyo basi Young Africans wametangaza muda huu kutambulisha nyota wapya ambao wanakwenda kwenye kikosi cha Young Africans kuanza majukumu yao mapya kabisa ndani ya kikosi cha Young Africans. Sasa kuhusu usajili wa dirisha dogo ambapo Yanga wametangaza majina ya wachezaji watatu. Napenda kujua ni kina nani. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Hii hapa ni Winner Media, karibu tuzungumze yale yote makubwa ambayo yanajiri kwenye kikosi cha Young Africans. E bana, Yanga ya dirisha dogo, Yanga mpya, Yanga ya mastaa wapya. Unaambiwa klabu ya Young Africans leo hii inakwenda kuwatangaza wachezaji wake iliyowasajili katika kipindi cha dirisha dogo. Hapa nazungumzia mara baada ya kuweza kukamilisha mchezo wake dhidi ya Al Hilal kutoka kule Mauritania, ambapo waliweza kuibuka na ushindi huko, lakini Young Africans bado na kibarua kizito kweli kweli cha kufuzu katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya robo fainali dhidi ya MC Alger. Unaona bana. Sasa Young Africans kuelekea mchezo huo wamepanga pia kwenda kuwatangaza nyota hao wapya ambao wanatangazwa na wataonekana katika majukwaa. Unaambiwa ofisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe amesema mpango ama mipango yote ya usajili wa wachezaji wapya imekwenda vyema na wanawatangaza leo hii, ambapo klabu hiyo ilikuwa ikiweza kutangaza ya kwamba inahusishwa na baadhi ya nyota ambao ilikuwa inasemekana, lakini sasa rasmi iko wazi kabisa ya kwamba klabu ya Young Africans imeweza kusajili winga machachari kwelikweli, hatari kwelikweli kutoka kule si wapi bali ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kutoka katika klabu ya AS Vita Club, anaitwa Jonathan Ikangalombo, moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kutua ndani ya kikosi cha Young Africans ikiwa anaweza kumudu kucheza katika winga zote mbili. Nimekuwa nikikusogezea taarifa kuhusiana na Jonathan Ikangalombo kwa muda, na hatimaye leo hii Young Africans imeweza kumtangaza kama moja kati ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili katika kipindi cha dirisha dogo. Ikumbukwe kwamba Jonathan Ikangalombo anaingia katika usajili mwingine ambapo tayari Young Africans walikuwa washaweza kuwatangaza ama kumtangaza mtu kama Israel Mwenda ambaye alijiunga na kikosi cha Young Africans akitokea Singida Black Stars, miongoni mwa beki ambayo inaweza kumudu kucheza beki namba 2 kwa uzuri kabisa, ambapo Israel Mwenda alikuwa akiweza kusubiri yale ambayo yalikuwa akiweza kuwekwa sawa. Unaona bana, Kamwe amesema kila kitu kimewekwa wazi ili kuwaumbua wote ambao wanadai Yanga haiwezi kusajili mchezaji yeyote kwa sababu wanadaiwa. Unaona bana, na Young Africans wamesema kwamba sababu ya Mwenda kutoweza kucheza walikuwa wanadaiwa na nafikiri kwamba tayari wenyewe wameshaweza kulipa hilo deni, ambapo walitangazwa kwamba tayari wameweza kulipa kila kitu. Unaona bana, Ikangalombo alipokuwa jukwaani alikuwepo katika mchezo dhidi ya hapa nazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya TP Mazembe Januari 4. Ingawa mchezaji huyo hakucheza, lakini alikuwepo akiweza kuwashuhudia nyota wengine wa klabu hiyo wakiweza kupambana kabisa katika kikosi hicho. Kwa hiyo Jonathan Ikangalombo ni miongoni mwa nyota ambaye pia amesajiliwa ndani ya kikosi hicho. Lakini nyota mwingine ambaye anatajwa kusajiliwa kwenye kikosi ya Young Africans, hapa unazungumzia si mwingine bali ni huyu hapa anaitwa Alvi Osete, miongoni mwa nyota ambao wanatua ndani ya kikosi cha Young Africans. Unaona bana, huyu Alvi Osete ukijaribu kuweza kutafuta kwenye transfer market kuangalia wasifu wake kwa ujumla iko vipi, yeye uraia wake ni Kongo, ametokea pale katika taifa la Kongo na amezaliwa mwezi wa 8 tarehe 18 mwaka 1999. Kwa hiyo mpaka sasa ana umri wa miaka 25. Ni anavaa jezi namba 21 huko alikotoka katika klabu ya FC Saint Eloi Lupopo ambako alitoka. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni huyu si mwingine ni hapo nazungumzia Shadrack Kiboka ambaye ndio alitoka kule FC Lupopo. Huyu jamaa anakuja kuchukua ama kukaa kuvaa viatu kama ataviweza vya Khalid Aucho ambaye kwa sasa inaonekana pressure imekuwa ni kubwa, pumzi na wakati na muda wana Young Africans wanapomkosa kuna kuwepo na pressure kubwa. Kwa hiyo Young Africans wanaona kama ni sehemu ya kuweza kumpatia Khalid Aucho msaidizi ambaye ataweza kusaidiana naye katika majukumu ya kuweza kuhakikisha eneo la katikati katika upande wa namba 6 linakuwa lipo salama kabisa pasipo kuweza kuwa na kashikashi zozote, kwa sababu unapaswa kuwa na wachezaji ambao kila mmoja anakuwa akitoka anaingia mchezaji ambaye anakuwa na uwezo wa kuweza kuwapambania. Hapa nazungumzia anakuwa katika azi ile ile ambayo huyu ambaye ametoka basi anaingia, moto unakuwa ni ule ule pasipo kuweza kubadilika. Unaona bana. Kwa hiyo Young Africans ndio usajili ambao wanakwenda kutangaza katika hiki ambacho kinachoendelea. Kuna tabia nimeiona ya wanayanga, wanaona hii mechi ni nyepesi sana. Ukiangalia wanavyochati kwenye magrupu ya WhatsApp wanasema hii mechi imeshaisha, na wachambuzi mnatujaza, mnasema Yanga haina cha kupoteza. Hii mechi ni ngumu na MC Alger ni timu nzuri, msione wanakuja kwa mafungu mafungu. Hiyo yote ni mbinu za wao kuweza kushinda, maana wanajua umuhimu wa hii mechi. Hatuwezi kushinda kwa kuchati kwenye grupu ya WhatsApp. Meneja habari na mawasiliano wa Yanga Ali Shaban Kamwe akiweza kuzungumzia kile ambacho yeye anakiona katika mchezo unaofuata, mchezo wa ligi mabingwa barani Afrika kwa klabu ya soka Young Africans. Weka maoni yako hapo chini katika upande.